In earthen ponds.
Now, education stakeholders in Taita Taveta, including county government, have been challenged to ensure they seriously invest in education by allocating enough funds as HELB loan, as Hezron Kimari now reports from Voi.
Well, education stakeholders here in Taita Taveta County have been challenged to come together and ensure all the needy students coming from poor families in this county at least get an opportunity to access education. And now we'll be getting an opportunity to hear some of the sentiments by education stakeholders, leaders, and also some of the graduates are from the Taita Taveta University.
A new chapter in my life, armed with the knowledge and skill acquired during my degree, I carry with me the invaluable lessons of gratitude and the profound impact that one person's generosity can have on another's life. Mr. Mwaruma's commitment to education and his willingness to invest in the future of others will forever serve as a guiding light.
Msemo mwingine wa kizungu nasema kwamba if you are planning to invest for 1 year, plant rice. And if you are planning to invest for 10 years, you plant a tree. But if you are planning to invest for 100 years, educate people. And that's what is happening. So you can see our senator is having a very good plan for about 100 years plus.
Ya kwamba kuna sheria inaitwa County Education Board Fund. MCAs ama assembly yetu ilifanya marekebisho kwa huo mswada na ikatoa ile revolving fund ya loan wakaiondoa. Nimesema hiyo sheria ni mbaya na namsihi gavana asitie sahihi kwa sababu wanafunzi wetu bado wana uhitaji mkubwa sana. Ukiangalia hawa watoto ambao wamemaliza leo, kuna mmoja mnasikia alikuwa askari gongo, alikuwa watchman na leo amepata first class honors. Ndio wa kwanza kabisa katika lile darasa. Kwa hivyo watoto wetu wanataka masomo, lakini ni vile hawana uwezo. Sasa pesa ya county kama hiyo ya HELB loan ya county ingewasaidia pakubwa wale watoto ambao wako from underserved communities, kutoka jamii maskini kuingia kwa elimu.
Jamii zetu ni maskini na jamii zetu za Coast Region tukubaliane bado hatuna. Sisi ni maskini, si ndio? Na tukishasomesha msichana, mama wa hiyo boma, kama wale warembo walivyosema, umesomesha jamii. Umesomesha jamii. I am proud to be a product of a poor community, lakini leo hii kwa sababu ya elimu niko hapa. Education is an equalizer. Inatuweka sawa na tuko hapa, tutakuwa sawa as time goes. The 21%, my graduate teacher, the calculation, we are going to struggle.
Kiongozi aliyeko ndiye Mungu amemweka. Tuache kutapatapa wakati bado mtu wakati wake huko. Tumpe nafasi yake, mahali anatuhusisha tufanye lile ambalo la kushikana tushikane na yeye. Mahali tutafika kwa ajili ya manufaa yetu wananchi twende. Sawa sawa. Na sisi pia serikali mtushike mkono, si ndio? Mahali kuna zile mbangara mbangara piga teke. Mahali kuna zile bangi bangi zile lete majina tuwaeke ndani. Hawa watoto kama wangekuwa wanavuta bangi hawangesomeshwa na Mwaruma. Ni watu ambao akili ziko timamu and they are steady, they can go into a class na they study. Tunaelewana? Tunataka generation iko sober so that wakipata nafasi ya kusoma wanaweza wakasoma na wakatuletea mambo mazuri.
Well, and those are some of the sentiments by education stakeholders here in Voi, and also students are sharing their views and concerns about the matters of education in this county, and they are hoping that through unity by the leaders and also stakeholders, the level of education in this county will be uplifted. Reporting for KTN News from Voi, I'm Hezron Kimari.